Mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana.
Yeah.
Katika ulimwengu wa shetani, hata shetani alinikataa kusema kama mimi siko mtu wake. Nilikuwa kwanza na maisha mabaya. Mbona siwezi kuonesha kama wakati baba alikuwa wala mama alikuwa, tulikuwa na maisha mazuri.
Mm.
Kwa sababu kwanza mimi niliishi mfamia jeshi na baba yangu alikuwa jeshi. Tuliishi maisha mabaya.
Mm.
Sasa unajua kila siku mtoto wa maskini huwa na kichwa cha kuvurugika.
Mm.
Mtoto wa maskini na mtoto wa jeshi ni mtoto muyangu yangu sana. Sisi tulikuwa majambazi wakubwa, lakini Mungu wa neema alitulokota.
Wowe utarakora subscribe, ndorukunda handeba n'ibinyega. Ndorukunda handeba. Wowe utarakora subscribe, dukore subscribe tukaze 10,000. Ndore ndore ndorukunda. My God. Ayo. Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Yes, nakusalimia tena na kutakia kila la heri wewe unayofuata WAZI K. Amani ya Mungu iwe nanyi. Natumai unaendelea vyema popote ulipo duniani, na ikiwa sio vizuri, wewe unayefuatilia mazungumzo haya, kuwa mvumilivu katika maisha tunayoishi, maisha tunayopitia siku baada ya siku. Kuna matatizo mengi na mazuri mengi. Kuna wakati matatizo yanakushinda na haujui jinsi ya kukabiliana nayo. Unahuzunika, unajua na Mungu amekusahau, lakini sivyo ndivyo. Leo tuko pamoja na mkuu, kwangu ni mkubwa wangu. Nimpatie wakati ajitambulishe kwa watu wenyewe walikuwa wanafuata WAZI K. Karibu sana.
Ninashukuru sana, kama vile ninashukuru ndugu Zelot kwa mitambo yako ambaye leo ilipenda siku ya leo tukutane na tuzungumuze. Ninashukuru kwanza kwa gisi tuko na mimi pamoja siku ya leo. Najua vitu vyote ni Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amepanga vitu na ndio gisi vimekuwaka. Ninaitwa kwa jina ya Pastor John Martin Bin Kalambo. Mimi ni mzaliwa pale DRC na niko baba wa watoto 5. Jina mke wangu imeitwa kwa jina ya Mariamu Museka bin Kalambo. Kama nimemuita Kalambo kwa sababu yeye amekuwa ni ubavu wa bavu yangu. Sasa na niko hapa kwa muda huu, sikuwa hapa zaidi. Nilikuwa mwenye kutoka kidogo, nilifika hapo Kampala, Kampala nikaenda paka Nairobi, Nairobi nikaenda Mombasa, nikafika paka Dar es Salaam City hapo, tena nikaenda Arusha, ni hivyo nilirudia sasa. Na kilie nitosha hapa kunifikisha hapo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na njo kwa maana leo nilipenda tena tukutane na tugawe hata mawaiza kidogo. Kweli ninashukuru sana na Mungu akubariki.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana tena na watu wenyewe wanafuata WAZI K, najua wanashukuru. Habari ya masiku basi.
Tuko wazima, tuko wazima. Unajua siku yote ni kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakati ametupatia pumzi tunasema inshallah. Tunamshukuru kabisa Mungu wetu, tuko wazima.
Unaona aje hii hali ya hewa ya hii sehemu yenye tunaishi hapa?
Hali ya hewa ya hapa kweli siwezi kuonesha uongo. Unajua kila kitu kyote tunakiishi ni mpango wa Mungu. Lakini katika hali tunaishi tunaweza kusema ni hali nzuri tena ni hali mbaya. Kwa nini tunasema ni hali nzuri na ni hali mbaya? Kwa sababu hatukuja hapa juu ya raha, hapana. Tulikuja hapa ni juu ya matatizo. Na wakati tunakuja kwenye matatizo, na yale matatizo pia nayo ni mafundisho kwetu. Imetupatia tena hali ya mzuri ya kutufunza maneno mengi. Na njoo kwa maana hatuwezi kusema kama tuna hali mbaya ama tuna hali nzuri, kwa sababu mwenye kujua uzuri wetu ni Mungu na mwenye kutufanya tuishi ni Mungu. Tunashukuru tu Kwa hali ambayo tumeikuta ni ile tutaendelea kuivumilia.
Lakini unakumbuka kama wenjo uko mu watu wa kwanza wenyewe walinipokea huko?
Ndiyo kabisa. Kuna wakati kipindi kimoja nimekumbuka wakati ulifika, na wakati moja nilikuona mgeni, lakini nikaona mazungumzo yako ilikuwa mazungumzo mazuri sana. Na nikasema kabisa huyu mtu kama ninaweza nikaishi naye, huyu ni rafiki mzuri, ni rafiki wa karibu. Unajua picha hiyo ndugu, siwezi kufichika paka hivi hayanitokaka. Na paka hivi nimeendelea kukuishi na wewe, sitakushuhudia uongo kabisa. Wewe umekuwa ni ndugu, tena sukamati kama vile tu ndugu, nimekamata kama vile rafiki wa ndani kabisa. Na Mungu aendelee kupatia hii hali ya kuishi hii hali kabisa.
Asante. Ya, muhimu siku nakosekana sana, sijui uko mudili gani, kama uko businessman, kama uko mwana mwalimu, kama uko nani.
Unajua ndugu Deluji, unajua maisha ni hivyo. Unajua siku moja nilikuwa naambia watu kusema dunia ni kama vile barabara. Na si barabara inayonyoroka kwa mazuri, hapana. Ni barabara ambayo ina milima, ina mabonde, ina mafasha matatizo. Na ijapokuwa sisi tunaweza tukatembea, lakini tujue tunatembea katika barabara ambaye inaweza kuwa na mashida mbalimbali. Sasa unajua kuna wakati unapotembea kwenye barabara nayo ni mbaya zaidi, imemchokesha mtu, ni sherti pumzike. Na njoo kwa maana nilikwambia umenyeleza uonekane, hatujui kama una dili gani. Si kusema kuna madili, hapana. Habari ziko pale, unajua kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati mtu anaweza kufanya mizunguko. Umejua nilikwambia kama nilitembea sana muda huu na hii mawiki nilitembea sana. Ndio sasa wakati nilitembea ilikuwa ni wakati wa kutembea, lakini kwa muda huu ni wakati sasa kufanya nini? Wa kupumzika. Inaishi tu hapo nyumbani bila tatizo, nimekaa basi. Umejua tunaishi katika mji wa refuge, hatuna kazi, hatuna lolote la kufanya, ni kutulia tu nyumbani, umekaa tu basi. Umejua Mungu kuna vitu ambavyo atafanya tu.
Nisamehe sana juu siwezi kukuita majina yako, nimezoea jina la pastor.
Ndio, na njoo jina yangu basi.
Juu yenyewe nimezoea.
Unajua kazi ya mtu ndio jina lake bwana.
Aha, hata kuna mtu mwenyewe anaweza niambia bana nionyeshe kwa Marte. Pale mimi nasema simu hiyo hiyo Marte hapa mkartie.
Ndio.
Mimi nilishazoea pastor, kama sio pastor ni Baba Aline.
Kabisa.
Ya. Sasa pastor, nani yako kusudi ukamate hiyo jina ya pastor? Ulianzaga kivipi kusudi tete upate hiyo jina? Au ni tu ni kukuita pastor vile ya muonekano wako, vile watu wanakukamata kumugini njo waliamua kukuita pastor. Vile ndikakae?
Hapana. Unajua upasta wangu nina miaka ya kutosha. Katika huduma wa upasta ninakuwa na miaka 39 kwa leo. Na wakati wengine wanasikia watu wananiita apotre, apostolo, yani nimeshatoka mu hatua ya upasta kwa sababu ninakuwa baba wa mapasta wengi sana ambao ninawazaa, hata mabishop wengine ninawazaa kupitia kipindi cha imani. Unajua ni siwezi kupika historia ya hapa ambapo nilipo, lakini kufatana na swali yako nitapika historia kwa mahali nilitoka. Mimi niliitwa na Mungu na siko pastor wa teolojia, hapana, wala siko pastor kusema kama niliparamia kazi, kwa sababu najua kuna mapasta wengi wameenda kusoma teolojia, wamepata cheti ama wamepata brevet, wamesema kama sisi ni mapasta. Hapana, mimi niliitwa na Mungu, na wakati niliitwa na Mungu nilikuwa sijaoa mke wangu, hapana. Kama vile kitabu kia nabii Yeremia kimesema, kabla ulikuwa tumboni mwa mama yako nilikujua, na kabla ulikuwa yazaliwa mimi Mungu nilikuchagua. Sasa Mungu akanichagua, na katika kunichagua alinishota kidole kama nitakuwa mtumishi wake. Lakini katika miaka ambayo niliishi kwanza katika maisha ya upagani, mimi niliona tu ni kawaida.
Lakini kumbe mimi nilishotwa licho la huruma na Mwenyezi Mungu. Sasa wakati Mungu aliniita, akaniita. Wakati aliniita nilikuwa kama vile mtu ambaye niliweza kupata mchanganyiko wa kichwa kidogo. Sasa huyo mchanganyiko wa kichwa, na nilikuwa natumika kwa office. Sasa office, wakati niliitwa na Mungu, mwalisikia sauti ya Mungu ni mimi, nikisikia live. Lakini office kwa sababu haitaelewa vitu vya kiroho, wakaona kama mimi nimepata mchanganyiko wa kichwa, lakini mimi nilisikia sauti. Sasa sauti ile ikanitia wasiwasi. Unajua kuna sauti ambayo inaweza kukuita labda uko kukazi mzuri na pato wako alikupenda sana kwa ajili ya kazi, lakini juu Mungu anashabaha utoke kwenye ile kazi, lakini wewe mawazo yako ya kibinadamu unadhani kama labda ule bose ndio anataka kupitisha kwenye maarifa kwa sababu ya pesa yake. Ile mawazo kweli nilikujia, nikasema labda si sauti ya Mungu, lakini sauti labda ya mapepo ambaye bosi wangu ametaka kunipitisha. Lakini nilikimbia kazi muda wa siku 5, niko kama vile mtu nimechanganyikiwa. Lakini wakati sasa walinitosha kukazi, njoo Mungu akanirudishia akili sasa ya kunionyesha kweli ameniita. Na wakati aliniita kweli kulikuwa mambo mengi sana. Kulikuwa mambo mengi. Unajua wito na maneno mengi. Na nilikuwa bado siyajua hata kusoma Biblia. Na nilikuwa hata siyajua kusema kama Biblia imesema namna gani. Lakini Biblia ya kwanza ambaye nilijua ilikuwa ni kuikiri jina la Yesu Kristo. Nikaanza tu kuambia watu muamini Yesu, muamini Yesu, muamini Yesu, muokoke, mubadilishe maisha yenu. Hiyo tu ndio kitu nilijua. Lakini baada ya hapo sasa ilibidi wengine watu ambao waliitwa na Mungu wenye kuwa na ngazi za kiroho wakajua kabisa kusema kama huyu mtu alisikia sauti ya Mungu lakini hayaelewa. Walinisogeza karibu nao pia wakanitia katika mafundisho. Na katika mafundisho hiyo na mimi nilizingatia sauti ilikuwa ndani yangu. Ni hapo niliendelea sasa nikaanza kusoma Biblia, na ni hapo niliendelea sasa nikasoma shule la Biblia. Ni hapo niliendelea na nikasoma dribi za Biblia. Na katika Biblia hii ninakuwa na cheti nne. Nina license ya teolojia, nina doktora ya leadership, nina license ya eskatolojia, na nina cheti ambayo banaita breve ya Kristology. Sasa hii yote ni elimu za Biblia. Na yote hiyo ndio masomo nilisomea.
Ndio masomo nilisomea.
Ndio nilisomea, na kwa hivi cheti zote niko nazo hapa. Na njoo kwa maana nasikia wameniita apostolo kwa sababu niko mtu nishasomea dribi ya kiutumishi.
Hiyo siku ulisikiaga nani sauti, neno la sauti ya Mungu, Mungu anakuita.
Ndio.
We ulibikamataka, ulichukuliaje? Kwa juu ulikuwa hata kazi unalipo vizuri, lakini ukasikia nani sauti ya Mungu.
Sasa umejua mahali nilikuwa natumika ilikuwa ni mahali pa bandarini. Sasa unajua ilikuwa ni bahari kubwa, kama nadhani wewe ni mtu uliishi Bukavu. Sasa nilikuwa naishi mahali pamoja wanaita Uvira.
Yeah.
Sasa tulikuwa natumika kubandarini ya poro moja wanaita poro za Kalundu. Sasa unajua kati mameli zimetoka ngambo, kwa sababu meli za pale zimetoka mangambo mbalimbali. Kuna meli zinatoka Burundi, kuna meli zinatoka Tanzania, kuna meli zingine zinatoka Zambia. Sasa ile siku ilikuwa ni meli ambayo ilitoka Zambia. Sasa watu walianza kupagua mizigo, wao wanatoa mizigo, masaki za sukari. Na mimi katika poro ile mimi nilikuwa kama vile kiongozi mkubwa ambaye ninaangalia vitu ya magazini.
Yeah.
Sasa nikasikia sauti moja natoka ndani ya maji imeniita, Martin, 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 siku yako imetimia. Martin, siku yako imetimia.
Mati saa mimi katika kusikia kutimia, nikazana kutimia kwangu ni kwa mimi kufa sasa. Amake leo siku yangu imetimia, make ndio siku ya mimi kufa. Sasa sauti ambayo ilitoka hapo nikazana kusema kama labda ni mapepo ama ni mizimu ya ule bosi yangu njoo imenyeleza kama siku yako imetimia. Ilibidi nitoke pale kwenye nilikuwa pa bandarini, nikimbie fashi je kulikuwa watu wa mingi. Sasa nikaenda kuikata na nani juu ya masaki ya nani ya sukari kama wanaita huku sugar. Nikaenda kwa juu ya masaki ya sugar hapo. Sasa na watu walikuwa wanakamata mazingira yale. Nikasema kitakacho nitokea hapa, yani hao watu watanisaidia. Lakini kitu cha kushangaza ndugu yangu mpendwa, nikuona tena ndani ya saki ya shuga kukatoka tena sauti. Ikaniita tena, Martin, siku yako imetimia. Hapo hapo nikaona kama nimechanganyikiwa. Si ukamata vitu vya kawaida, kwa sababu nikamata kama ni vitu ambavyo vimeniletea kifo. Na niko mwanadamu, nikasikia oga na ni hapo nikakimbia nikaenda nyumbani. Sasa wakati nilifika nyumbani nikaona sauti hiyo imetulia, hata mke wangu ilimshangaza. Akaniuliza, kwa nini leo umerudia bila wakati? Nikasema kenye nimesikia sijawahi kukisikia. Afu nikaingia ndani ya chumba nikapumzika, nikalala. Hata chakula ile siku kula yangu ilikuwa shida. Sasa inafika sasa saa 6 za usiku, nimesikia tena chini ya kitanda hiyo sauti imetoka. Martin, wakati wako umetimia, lamka. Nami nilikuwa ndani, nilikuwa navaa kikaputua. Nilitoka hivyo na ndio nikaanza kulalamika. Nikafungula geti, nikaanza kulalamika watu, amini Yesu, amini Yesu, amini Yesu. Ilikuwa tokea saa 6 ya usiku, nilimaliza kusema kuhubiri Yesu na saa 9 za mchana. Sasa maadui wote wale wote walikuwa wanajua mabaya yangu, wale wote walikuwa wanajua jinsi matendo nilikuwa nafanya katika ulimwengu wa meno, watu wakashangaa, wakasema mtu ni nini? Ama ni madawa alipasula, kama ni vitu fulani, ama amechanganyikiwa. Ilibidi tena Mungu anirudishe huko huko kwenye nilikuwa natumikia. Nikaenda kumwambia tena bosi wangu, amini Yesu. Bosi akasema mumkamate kwanza, mumfunge kamba huyo mtu kwa sababu amechanganyikiwa. Sasa unaona jambo kama na hilo lishangaza watu. Na hapo sasa wakati bosi aliniita nikamwambia amini Yesu, wakati bosi alijiangalia akasema pana, huyu mtu kweli shapata wazimu, na mwenda wazimu hawezi kutumika kwenye nini, kwenye office. Ni hapo alinifukuza. Muda wa siku 5 nikaona akili za mtu zikafanya nini, zikarudia. Ndio ilikuwa historia ndugu yangu mpendwa. Ndio.
Usumbufu gani wenye ulipata mwayo masomo yako?
Ya masomo hilo linisaidia sana. Kwanza kama vile niliweza kusema, ninaweza kusema teolojia. Ile theology ni maana ya Mkiebrania wanaita theos logi. Yani theos logi Mkiebrania, ile theos yani elimu, logi manake Mungu. Sasa make banaita theos logi, make elimu ya Mungu, ndio banaita teolojia. Ile teolojia inaita tena Theophile, make Theophile make mwanangu ninayependezwa naye. Unaona sasa ni vitu paka kuelewesha watu ndio wataelewa vizuri. Ile ndio wanaita teolojia. Make wakisema teolojia make wanasema elimu za nini? Elimu za Mungu kwa kifupi.
Yeah.
Sasa hiyo ina vitabu karibuni viwili, lakini katika sheria ya Biblia ina vitabu 5. Unasikia? Teolojia tunaisoma katika elimu ya kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa hivi vitabu ni vitabu vya sheria ya Musa. Hivi vinafundisha tu elimu za Mungu kwa makini sana. Kwa nini tunasema vinafundisha elimu za Mungu? Kwa sababu najua kama vile kitabu cha Mwanzo kinaitwa katika lugha nyingine kinaingia tena mwile wanaita eskatolojia. Manake ni kama vile kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu wakati Musa alienda kupata elimu ya Mungu Si yeye aliandika ile kitabu hapa, lakini Mungu alimpatia ufunuo wa kuandika ile kitabu, kwa sababu kwenye Mungu alianza kuumba dunia, yeye Musa hakuwa hapana. Lakini katika ujuzi wa elimu ya Mungu ambaye Mungu alitia ndani yake, ni hapo akaanza kusoma historia ya kuambia Israeli kama Mungu kuanzia mianzo alianzaka hivi. Unaona, ile wanaita kitabu cha teolojia. Mbo kama tunasema, nilisema kama nina ile inani skatolojia. Skatolojia inakamata sehemu tatu. Inakamata sehemu ya mambo iko hapa kwa wakati huu, mambo ambaye iliyopo na itakayokuja. Unaona? Lakini mambo ile yenyewe tunaisema kwa wakati, tusizane kama inaweza kuwa tu kwa wakati huu. Hata wenyewe walikuwa kumwisho nao waliona, na wenyewe walikuwa katikati nao pia waliona. Manake ni kama vile maneno ambayo tumeyarudilia yenyewe tuliweza kuiona kama ni ya zamani, kumbe ilipitaga zamani, ilikuwa mapya. Hii yenyewe ilikuwa mapya, sisi tuliona kama ni ya nini, ni ya zamani, kumbe ilikuwa kazi za tamani kwa nini ilishakuwa. Ile ndio wanaita eskatolojia. Unanifuata? Sasa kuko ile kitu wanaita, nilisema kama niko na breve za leadership. Leadership imemfundisha mtu kuwa a leader. A leader ni mtu mwenyewe anajua misingi ya chanzo ya kitu ambacho anakifanya. Kama vile wewe uko hapa, uko na misingi yako unaianza. C'est-à-dire leader wa kwanza ni wewe peke mwenyewe ulianzisha kile kitu. Ndio najua misingi ama profond ya hiyo kitu ambacho unakifanya nini, umekitumika. Ile ndio banaita leadership. Sasa nina ingine inasema kama Christology. Mbo maneno yale yote si vibaya, hapana. Lakini kama unaingia mulengo ya Kristolojia, utajua misingi ya Yesu ni nani. Kwa sababu watu wengine wamemtaa Yesu, wa Yesu ni wengi. Kuna Yesu Yuso, kuna Yesu mwana wa Maria, kuna Yesu aliyefufuka na kapanda mbinguni, kuna bara Yesu. Sasa unaona hiyo yote ni watu waelewe. Unaweza ukamtaa Yesu lakini unamjua Yesu misingi yake. Sasa wakati unaingia mwelimu inaita kama Kristolojia, utajua maana ya Yesu Kristo ni nani. Nadhani hapo umenielewa ndugu mpendwa.
Yes, asante sana kwa machache yenyewe natupatia watu wenyewe wanafuata WAZI K. Sasa nilikuwa nauliza, kumbuka mara ya kwanza uliendaga kuna nini ku podium kuhubiri mara ya kwanza
Yeah. Ndio. Ndio.
mbele ya watu wenyewe walikuwa wanakujua huko nani huko na nani ya maisha ya kidunia, sasa unakuwa pastor ndio unaingia ku podium mara ya kwanza, ulijisikia aje?
Mbo,
Kama ulikuwa umesikia boga unatetemeka wala yeah.
umejua Biblia inasema tunayaweza yote kupitia Roho Mtakatifu. Unajua hata Uislamu, hata Ukristo, misingi yote ni moja tu. Hautaanza kutosha mawaiza na kama unajua maana ya mawaiza. Mbo, unajua kila kitu kina mazoezi. Kuna somo la msingi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Na wakati wanaanzaka kumpatia mtu kwanza mahubiri, hawawezi kumpalisha mtu kupodiumu mara moja. Wanakamata kwanza mtu, wanampima kwanza, mafundisho kwanza za nyumbani zinakuwaka. Baada kuna mafundisho za kualika marafiki, na kuna mafundisho ya kufundisha watu ambaye waliyekukomalia mbele, wajue kama huyu mtu ameelewa ama hayaelewa. Na kuna mafundisho ambaye unajisamini kwa sababu ya kudefendre wito wako, kama vile tunasema conference, kwa sababu najua mahubiri na degree tatu. Kuna mtu anaweza kuita mwinjilisti, anahubiri mafundisho ya uinjilisti. Baada ya uinjilisti kuko kitu kinaitwa semina. Ile ni kuelewesha watu, kuwafundisha watu ambayo waishakuwa na wanaelewa neno la Mungu liko namna gani. Kuna ile kitu wanaita conference, ni wewe kujisamini kama wewe ni mtumishi, lakini unafundisha wengine watumishi maneno ambayo hawafanya nini, hawajui. Sasa hiyo siku ya kwanza ambapo niliingia kwa sababu ya kufundisha watu, nilianza kwanza na mazoezi. Sasa wenyewe walinitangulia wakasema, mahubiri ambayo tulikusikia haiko tena ya kuwa mwilevu. Sasa hivi utaanza kupanda sasa siku ya nini? Ya Mungu. Kwa sababu siku ya Mungu na tunapokea watu mbalimbali. Sasa siku ambayo nilipanda pale nikajisamini kama manake wakati wamenipatia kwenye madhabahu, manake makubwa ya mikubiri siku ya Mungu, manake wanaona kama na mimi nimefaa. Lakini sikusema juu wamenipatia ndio nimepanda kiburi, hapana. Nilishuka tena chini ya wale ambao walifanya nini, walitangulia, kwa sababu nijue mengi zaidi. Njoo anasema kama ukitaka kuwa Elia inabidi kwanza kuwa Elisha, na kama ukitaka kuwa Paulo lakini inabidi kwanza ukae chini ya goti ya Gamaliel. Hiyo tu ndugu mpendwa.
Yeah. Mbona kuna wengine wenyewe wanalalaka haiko pasta. Hakuna hata hakusomaka bupasteri, hakujua hata Bible. Kisha nalamuka kama nijua nini, kama Mungu njala anakuwa amempatia nguvu, analamuka eti ni pasteri. Tena njo wenyewe yuko mwa hii season, mwa hii miaka, njo wenyewe yuko wanakuya ba mingi sana.
Unajua ndugu mpendwa Zeluti, unajua tunasema kama frapera wala matapeli haweko tu duniani. Kama kunaweza kama matapeli duniani na kwa Mungu matapeli weko. Hiyo kitu si sawa. Hata kwenye mashehe wanafundisha watu kwenye Uislamu na matapeli wa Uislamu nao pia weko. Unaweza kuona mtu ametoka hapa hajaenda hata Maka, wala alisoma tu Qurani kidogo tu, Qurani ndogo, lakini anaenda kijiji kimoja anakuta Waislamu hawako, lakini kwa sababu aliishi pale Kampala, akaingia msikiti mkubwa wa Kampala, anaenda kuvala kilemba cha mashe. Na huyo ni tapeli yuko pale. Na pia na Mwakristo na matapeli weko. Unajua ninakwambia kama nimekuta hii macheti zote, sijitapi mtu wa Mungu.
Yeah.
Mbo kuna watu wamenielewa katika mji na wengine wananielewa vibaya, na si lazima watu wote wanielewe kama mimi tu ndio bora zaidi. Na unajua hali kama vile niuliza mgini yenyewe tunaishi tuko na hali gani? Yeah. So ni kusema kizuri kimejiuza kenyewe na ukweli wa mtu unaofanana kwa masemi yake. Unaona kuna watu wanalamuka tu asubuhi mbo. Saa vile ninaona wa mingi siwezi kuwataya, kuna makabila mingi siwezi kuitaya kwa sababu niko mazungumuzo.
Yeah.
Kuna watu wanapenda cheo ya upasta sana. Lakini ukimwambia akwambie maana ya pastor ni nani, inamtupa. Unasikia? Hata wengine wamejiita mareverend. Unakuta mtu amevala koli pastoral, amevala nguo ya yeye ni pastor, lakini anaenda kuvala nani koli pastoral ya nguo wa reverend na ya kwata reverend na mo reverend katika masemi ya upastor, reverend haikuwaki. Unasikia? Hiyo ni macheo ya watu wa dunia dunia kujipatia patia watu wenye kupenda macheo. Yaani ministry iko na huduma ina ministeri tano. Ina yani ministry tano. Kuna apostolo kama vile mtume, kuna prophet kama vile nabii, kuna mwinjilisti kama vile mhubiri habari njema, kuna mchungaji kama vile wanamuita zamu wa Mungu, na kuna mwalimu, mtu ambaye anasonga chakula juu ya kutosha watu nini, kumpatia mtu elimu. Hii ministry tano ndio yenyewe Mungu ameandika katika kitabu cha Waefeso. Sasa unakuta mtu leo amelamuka, anaitwa pastor, hana kundi, ni mchungaji. Unasikia ile neno?
Nasikia.
Anaitwa apostolo, ana kanisa moja. Na kanisa ya kuitesekea, alibadilisha ndio kanisa. Ni watu ndio walifanya kikundi kimoja. Tufungule kanisa. Unajua kanisa mingi za East Africa ni business. Na ndio maana wanatia mingi ni ile misalaba nyekundu. Unajua ukienda ngambo za Burundi, ukienda ngambo za Kongo, utakuta emblem mingi za huduma ni njiwa na Biblia. Lakini kwa East Africa mingi utakuta ni misalaba nyekundu wametia kwenye madhabahu, ina maana yake ni mpaka watu wafundishwe. Sasa nakuta watu wanaingia mu misingi ambayo hawaelewi, wanaingia misingi juu ya pesa tu. Wanakutana pamoja, tufungule kanisa, wanafungula kanisa. Wanajifanya wanajua na wajui kitu.
Unasikia? Na ni wale wanatafuta macheo. Wamevala mashemizi ya mweusi na wanatia koli za mweupe. Kumbe wai kama padira anavala koli pastorale nguo nyeusi na anatia koli pastorale ya mweupe. Sasa na we tena na woko mporo unatia shemizi ya mweupe na unatia shemizi nyeusi ya nani ya blaka na unatia koli za nani za white. Sasa utakatala je kama uko Katoliki?
Hawezi katala.
Hawezi kukatala. Kwa sababu padiri akipita wa Katoliki na wewe mkapita, atajua wote ni wapadiri. Unaona? Sasa unajua vitu vile watu wanavivala tu kwa masantima tu. Kwa sababu ya nini? Ya kujua misingi. Sisi ni waporo, waporo ni watu wa Wasedwa, ni watu wa Martin Luther King. Unajua misingi ya Martin Luther King ilitoka wapi? Oh, sisi ni Pentecost Church. Sasa Pentecost Church tulijua ilitoka wapi? Sasa unajua vitu vyote ni watu kwanza wafunzwe, ndugu mpendwa. Sasa kama watu unajua na mahali hapa tuko katika mji huu wa Kyangwali. Hapa kwa ya Kyangwali mapasta wengi hawapendi kufundishwa. Wanapenda tu mimi najua, mimi najua. Anaona watu lakini angalii kaliti. Yanaangalia effective. Akishaona iko na effective ya watu 200, watu 300, anajiona kama yeye ni pasa wa ajabu sana. Kumbe yeye kama upasa wake unaweza ukamtupa. Na unajua baba, sikufichiki ndugu mpendwa Deluji, upasa uko na mamilie. Hautanielezo kingaliko pasa Kyangwali. Hauyafika hata Hoima sema niko pastor. Wewe Hoima uyafika Kampala. Wewe Kampala uyatembea hata nchi moja. Ukiangalia tunazungumza pale kanisa yako na unajigamba kama ni pastor. Na unajua kama ushahubiri watu ngapi na uleta watu ngapi kwa Yesu. Kwanza ulianza huduma una miaka 30 yafikisha hata watu milioni 4 unawaleta kwa Yesu. Na hawayabatiza hata watu milioni 2. Tena wale watu ambao umewachugua si Wakristo wako, wana wa baba zao wa imani ambao waliwabatiza. Wewe unawatosha wa makanisa mengine na unajipiga kifua sema ni mtoto wangu wa imani wa siku gani? Mimi ambaye nilisoma Biblia naanza kusabia mtoto wa imani ni yule ambaye mimi nilimtia mwili maji. Huyo ambaye alikuja kanisani kwa kufuata mahubiri ama alifuata maneno, ninajua kama maana ana baba yake mwingine wa imani. Na utakuta mtoto kama na huyo hawezi kuheshimu mapasta wote. Unasikia? Anajua paka pasta mwenyewe anamhubiri ndio babake wa imani, lakini kwa sababu gani? Hawana mafundisho ya kujua kama kila mtu yoyote. Sasa vile nyinyi Waislamu ninawapenda sana. Nyinyi hamuna ile hesabu ya kuhesabia, mnajua hata Shia alitoka wapi, ni baba yako wa imani. Hautambagua. Sasa angalia hii makanisa za kiporo hizi na za Kipentekoste. Mimi naitaka kama ni waunda fujo. Unaona? Kwa sababu wao wanaheshimu paka mwenyewe baba yake wa nini wa imani mwenyewe alimuzala mkanisa. Lakini pastor mwingine anamkamata kama vile mwenzake. Na watu wanasema tutenda mbinguni. Na watu ndio wa kwanza kusema wamejazwa kiroho. Unaona, mimi ninaita kama ni wapuuzi wale. Inabidi kwanza waikale chini wafunzwe neno la Mungu. Kama vile nyinyi Waislamu mnaheshimia. Na hata Wakatolika ninawapenda sana. Hata padiri ya kweli, padiri ambaye wanamleta wa mpya, lakini heshima ni yale yale.
Ni yale.
Na sasa unaona kama mtu wa Mungu. Na wengine watu tunawapenda ni watu wa Assemblée du Saint, wa Branhamiste. Na wengine ninawapenda ni wa Témoins de Jéhovah. Ijapokuwa hii makundi zote nimeyataya, ninawashukuru kwa sababu hata wajitai watu wa kiroho sana. Lakini wanao wanajitia kiroho ndio watu wenye kuwa na mfumo kabisa, kwa sababu hawafunzwi. Wana huduma wa nyasi wa kuwasha moto na moto umezimika papa. Vraiment mimi nashukuru sana kwa hii swali umeniuliza, imenikumbusha mengi.
Kuna Wakristo mwa hii miaka, niko nasema sana kwa hii miaka ndio yenyewe nafuatiliaga sana hata na watu wengine.
Ndio, unasema mzuri tena neno kubwa hii.
Unaona? Yes, unaona kuna watu wenyewe wananingaga mu kanisa kusikia mafundisho ya pastor fulani. Sasa kisha unasikia muro yao anatapasuka. Tena viko mbele yake Hawawezi sema eti tuongee pembeni, kisha wanazunguluka nyuma, njo wanaenda kuma YouTube wanajikamata mavideo, wanakaa na ule pastor, wanaonesha makosa yake. Tena siku ya Mungu wanakuya mukanisa tena.
Ndio maana nimekwambia, unajua uchanga ni kitu mubaya sana mu maisha. Unajua sisi tuna wababa ambao walitutangulia wa imani, na wale wababa ambao walitutangulia kwa imani mpaka saa hii sisi tunajua baba zetu ni wanani.
Yeah.
Na ukiona mtoto amevua baba yake uchi, huyo ni adui na ni mtoto wa laana. Ndio maana umekuta siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Mianzo, wakati huyu mtoto aliitwa kwa jina ya Hamu, Shamu na Hamu, watoto wa Seti, watoto wa kwanza wa Adam. Sasa hawa watoto wa Nuhu, hawa Yafeti, wakati Nuhu alilewa na akakunywa pombe, Biblia inasema kama huyo mtoto alimfinika, aliona utupu wa baba na baba akamfinika. Mimi nilichunguza somo ile, lakini nikasema huyu mtoto hakufanya vibaya. Lakini sikia sheria ya Mungu kisi inasema. Wakati baba aliamka akajiuliza, ni nani aliyenifunika vazi? Unasikia ile swali? Asema hapana, ni Hamu. Sikia kisi Biblia inasema. Asema Nuhu akasema, na kizazi cha Hamu kilainiwe. Juu ya nini? Unajua ukimvua babako utupu, si kumvua manguo hapana, lakini kwa kumvua katika masemi, wewe unaweza kuwa na laana na ujijui. Na ndio maana unakuta watoto wa mingi sana we kizazi cha generation weko modi, kwa sababu hawatembei jinsi Mungu anavyotaka. Unakuta kizazi cha leo ni kizazi ambacho kinalainiwa. Kwa sababu gani? Ni watoto wametembea wanavua wazazi wao utupu. Na njo kitu niko nasema, kama unajua, sijui niseme nini ndugu Zeloti, watu weko napata laana kwa sababu ya kutokufunzwa. Ninawapenda nyinyi wa mizilima sana. Hautaona wa mizilima waingie mu vitu sana vya kiteolojia. Sasa unakuta hii makanisa za Ukristo zinazana kama kuingia sana mkiteolojia ndio kupata elimu sana, na unakuta ni wao wanachama kuma YouTube, mapublicite ya wapasero wabaya, wapasero wa nini, watu wenye kufanya vitu vya ujinga ujinga, wapasero ambao wanavula, ni wao tu wale wanajiita watu wa kiroho. Sasa ninakuuliza, kama vile mtu wa kiroho anaweza kufanya vitendo kama hivi?
Hapana.
Au mtu mwenye kujua neno la Mungu anaweza kufanya vitendo kama na hivyo?
Hapana.
Sasa ile ni swali awe na mimi tunajiuliza kwa muda huu. Na kama tunazungumza hii maneno, najua itasaidia watu sana.
Yeah.
Unaona? Ndio maana nilikuswali nikasema, uliniuliza nikakujibia kusema haitawezekana mtu ambaye amejiita ni mtu wa kiroho akose kwanza kutafakari kujua hiki kitu nikikifanya ama nikiingize ku YouTube kiende katika mitandao ya ulimwengu mzima, kina maana gani na kitasaidia watu namna gani? Kama umezungumza na mimi hapa ni vitu maneno mengine kwa sababu kusaidia watu na watu waelewe. Sasa kama tunafanya vitu kuivipeleka vitu kumitandao ambayo vitu haviwezi kusaidia watu, tunafanya vitu vya upuuzi.
Yeah.
Unaona? Sasa hiyo vitu ni wewe na mimi na sisi wote tunajiuliza. Na ndio maana ninasema hata katika watu ambao wanafundisha watu, kitu cha kwanza, Mungu ni Mungu wa discipline.
Na banasema Bwana ni Bwana wa majeshi. Maki kama banasema Mungu ni Bwana wa majeshi, maki asili ya jeshi ni discipline. Kama huna utaratibu mujeshi, make maisha yako ni ya kuharibika. Na hakuna siku utaendelea. Na kama sisi tunajiita sisi ni watu tunamtumikia Mungu na sisi ni jeshi la Mungu, ni askari wa Mungu, inabidi tuwe na utaratibu na discipline. Na inaonekana mapasta wengi wafunzi watu disipola ile kuwa wanaita la discipola disciple au maître. Kama wanasema ile kuwa wanaita discipola disciple au maître, maana ni mwanafunzi na ajue thamani ya nini ya mwalimu. Na mwalimu ajue thamani ya nini ya mwanafunzi. Kama mwanafunzi anaweza kamata thamani ya mwalimu, maana ni kusema kama anataka ajue siri ya mwalimu ni nini kwa jukumu lake la maisha yake ya upekee ama ya ubinafsi. Sasa kama hayajua thamani ya ubinafsi wake, ni kupondekana na mtu wa Mungu.
Naam.
Nadhani pale umenielewa vizuri.
Basi unajua Bible.
Asante sana.
Ulishaikamata mkichwa yote.
Bible hii nimeweza kuielewa sana, lakini siwezi kuielewa sana kwa sababu anayeelewa sana ni Mungu peke yake.
So kuna mistari ya mingi yenye ulisoma kwa juu na kufuatiliaga sana, napenda kuona kunasoma Bible sana sana.
Ndio.
Mstari gani wenye unaweza soma unasaidia jamii?
Mbo mstari ambayo inasaidia jamii zaidi, tunaweza kusoma sawa vile kuna vitabu ambaye mbo mkuu mwa inaitwa anzomanzology. Anzomanzology ni kumkamatia emake elimu ya mtu juu ya kumwelewesha. Nayo pia ni elimu za mwanadamu kwa kusaidia mwingine mwanadamu.
Hapo hapo.
Make imeingia mukadi ya family. Mbo tunaweza kusema kitu cha kwanza, kitabu ambacho kinaona family ni kitabu cha Mezali ya Solomon. Na kitabu kingine kinasaidia ni kitabu cha Zaburi. Kama wanasema Zaburi, maana wanasema mafumbo. Na mtoto kumuelewesha ni kumuelewesha kwa mafumbo, kwa sababu akaolea ulimwengu wa kesho kwa namna gani. Mbo kama wanasema Mezali nayo pia ni mafumbo, lakini mafumbo ambayo inayomtosha mtoto katika ujinga. Uko unanielewa?
Naam.
Sasa ninaweza nikasoma kitabu cha Mezali. Acha nisome Mezali 7 na aya yake ya kwanza, na tamalizia pale kumstari wa pili. Kabla siyasoma hii verse ya kwanza, mstari wa kwanza pale, kuna neno moja yenyewe ilinisaidia sana katika ile mistari zote. Ni neno moja ilisema tu shika. Maana wakisema shika, maana kamata. Na unajua katika kukamata kwa mtu, maana ni kusema kusikwe mtu atakutosha katika mazingira yoyote. Hata katika urithi wa baba yako, hata katika urithi wa mama yako, hata katika urithi wa kila kitu. Ukikishika kwa thamani, maana yake ni kama vile umekamata nguvu yako ya maisha umeitia pale.
Naam.
Nadhani pale umenielewa. Na hakuna kitu kingine ambacho kitatusaidia mfamilia kama baba akushika mke wake mzuri, kama baba akushika wana wake vizuri, kama baba akushika nyumba yake vizuri. Kwa sababu katika sheria ya utumishi, tukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza kushuka, Biblia imesema mtu mwenye kuhitaji kazi ya utumishi anahitaji kazi njema. Unasikia?
Nasikia.
Inabidi kwanza mtumishi akuwe mtu mwenye kuwa na mke mmoja. Sikia ile neno. Tena asikuwe mlevi. Mtu mwenye kujua kufundisha nyumba yake vizuri.
Yeah.
Je, anaweza kufundisha watu wengine na nyumba yake haifundishi?
Aha.
Unasikia pale fashi. Sasa katika verse ilinituma pale fashi inasema nini? Acha nisome. Mwanangu, shika maneno yangu na uweka amri zangu akibani mwako. Shika amri zangu na ishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Sasa neno hii wakati nilisoma ikanipatia mambo makubwa. Ni verse mbili tu. Unaelewa?
Naelewa.
Manake ndani ya verse kwanza inampatia mtu kushika kwanza maisha yake, na maisha yake isiangamie, na maisha yake isiendi shimoni. Unajua kila siku maisha ya baba ikienda vibaya na watoto wanaenda vibaya.
Yes.
Maisha ya mama ikienda vibaya na watoto watenda vibaya. Sasa verse ikanijenga, ikasema ndio sasa Daudi naye, Sulemani naye akataka sasa kuaga dunia. Akasema siwezi kuaga dunia na siyasema maneno kwa mwana wangu. Kwa sababu mwana wa Sulemani wa kwanza aliitwa kwa jina Yeroboamu. Sasa akaanza kusema hii maneno kwa mafumbo kama vile mezali ya kumkumbusha, lakini baba yukingaliko hai, lakini anaanza kutangulisha maneno. Na unajua kuna maneno mengi sana watoto wanarudiliaka, baba alisemaka, baba alisemaka, baba alisemaka, mama alisemaka.
Nasema.
Ndio maneno tunatembelea. Na maneno yale ambayo tunasemaka mtu wa Mungu, ndio misingi ya kujenga familia yetu.
Yeah.
Unasikia? Sasa ndio amesema hapa, mwana wangu shika, akwambia ndugu, akwambia rafiki, akwambia majirani, aliambia mwana wangu.
Mwana wangu.
Maana alimtumainia katika kila kitu kyote. Kisha akamwambia shika maneno. Akumwambia shike nyumba, akumwambia shike viti, alimwambia shika maneno, make ni kitu kilitoka katika kinywa cha nini? Cha mzazi. Ndio kitu cha kwanza kinaleta misingi ya kifamilia kufuatana na neno ambalo linieleza.
Yeah.
Na ndio ile verse ilinisaidia sana. Na nilipenda kusoma verse karibu yako, lakini hapa kutatu nayo inasema mzuri. Acha nishuke pale. Asema uzifunge juu ya vidole vyako, uzishike juu ya ubao wa moyo wako. Manake ndani ya moyo wetu njoo muko vitu ambaye vinashika maisha. Na ndio maana Biblia inasema linda moyo wako katika hali yako ya ndani, kwa sababu ndani ya moyo wako ndio mna uzima.
Yeah.
Sasa shabaha yetu ni kusema kama kitu cha kwanza, kama tunaweza kushika neno la Mungu na kuitembelea, tujue kwanza kulinda mafamilia yetu.
Ava ya kuwa pasteri, uko na historia ya maisha yako.
Ndio najua
Ava ya kuwa pasteri, tunataka tuelezee historia yako.
Biblia nasema mbo mahistoria iko mingi.
Yeah.
Kuna historia ambayo mtu anaweza kaipita. Mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana.
Yeah.
Na nakupatia mkono bwana journaliste.
Asante sana.
Mimi nilikuwa mtu wa ajabu sana. Biblia nasema kulie mwana sherti ushuhuda ukue. Na kitu kenye kimetuvunja sana, angalia kifua kabambi niko nayo. Sasa unajua mimi ni mtu nilipita mambo mengi ya dunia sana. Lakini yote ile ilishakuwa ni mahistoria.
Yeah.
Nilikuwa kwanza na maisha mabaya. Mbona siwezi kuonesha kama wakati baba alikuwa wala mama alikuwa tulikuwa na maisha mazuri. Kwa sababu kwanza mimi niliishi mfamia jeshi na baba yangu alikuwa jeshi. Tuliishi maisha mabaya. Ile ni historia ya kwanza. Kama ukikuwa mtoto wa jeshi unaweza kujua maisha ya jeshi ni nini.
Yeah.
Ya pili kwanza na mimi peke ile kazi ya baba nilikuwa mwayo wakati wa Mobutu. Jambo la pili ilikuwa ni maisha ya umaskini. Lakini kitu ambacho tulishukuru tu kwa sababu baba alikufa, hakujenga biajabu, lakini aliacha nafasi ya watoto kuishi. Sasa unajua kila siku mtoto wa maskini huwa na kichwa cha kuvurugika. Mtoto wa maskini Na mtoto wa jeshi ni mtoto muyangu yangu sana.
Yeah.
Sasa uangalie mule maisha tuliishi mafasho, kulikuwa matreni. Hii matreni za kubeba mizigo, za kutembea mu vitu vya marai,
Hizi zenyewe wanaita gari ya moshi.
gari ya moshi.
Yeah.
Sisi tulikuwa majambazi wakubwa. Nina marafiki wangu wengi sana wakina Ushindi wanaishi Mabukavu. Nina marafiki wengi sana ambao walifanya vitu vikubwa, tulifanya vitu vikubwa. Lakini Mungu wa neema alitulokota. Na tuna mahistoria kubwa. Tulinyang'anya. Lakini Mungu kwa sababu tulikuwa destiny yake akatuita. Sasa unajua kila kitu kyote mtu anaweza kifanya katika dunia wakati iko mpagani inabidi akilipe. Ndio maana unasikia Paulo anasema katika kitabu cha Wakolosai, hata katika kitabu cha Waroma, kwa sababu Waroma ndio walimtumikisha sana. Anasema kazi ya Bwana ambaye nimeyatumika, nimeyalipa ghadhabu ambaye niliyofanya katika dhambi. Unasikia swali kama na ile. Yaani hatuwezi kuchoka kumtumikia Mungu kwa sababu tunaanza kulipa mabaya ambayo tuliyatumikia watu. Ili watu wa dunia wafanye nini? Watuone sasa, washuhudie. Kumbe huyo Mungu ambaye anaishi na Mungu ambaye aliumba dunia yake ana uwezo wa kubadilisha watu waliokuwa wabaya na watu wazuri. Ndio maana Biblia inasema kulie mwana sherti ushuhuda ukue. Nadhani mmenifuata mzuri.
Yeah.
Kweli nilikuwa mtu wa ajabu katika ulimwengu wa shetani. Hata shetani alinikataa kusema kama mimi siko mtu wake, na ni kweli alinikataa. Kuna wakati nilienda kutafuta juu mimi sikuwa naingia munjia ya wafumu, hapana. Mimi nilikuwa naingia njia wa marabu. Kuna wakati nilienda kutafuta puissance ya pesa, wanaita puissance de Kabwelungu bo. Ni dawa ya kupata portefeuille moja unapata dola $15,000 par jour, na yote inabidi uimalize. Lakini
Hiyo $15,000 uimalize nani kwa journée moja, siku moja
kwa siku moja ufanye kila kitu kyote ishe tu, isilale juu kesho tena utapata ingine.
iishi.
Sasa ile dawa, ile puissance ya Kabwelungu ilikuwa ya nguvu sana. Ilikuwa ni kukamata mtu ambaye anazala watoto wale wa morne. Vile vitoto vinatoka mtumbo ya mtu ambaye mimba imeharibika, vilikuwa na kazi yake. Na ni vile vitoto mnavikausha, mnavigeuza, na ndio vitakuwa ile vitatoka kidudu mwa wanaita mzuzu. Sasa ile kilulu wakati mwisho kifanya maarifa, kio kinaruka. Wakati wanatembea wanaacha portefeuille, kikiingia tu kinageuka hela. Unaona? Lakini wakati nilienda kutafuta ile puissance, wenyewe nilikuwa rafiki zangu wote walipata pesa za hatari. Walijenga, walifanya nini, na wengine walishakufa. Kwa sababu nenda kutumikia ile dunia. Lakini mimi nilienda huko kutafuta ile puissance.
Walikufaka juu ya hiyo puissance wala tu
Kwa sababu makondisio zabo zilienea mwile mawakati. Sasa yenyewe kama ni miaka 10 ya kutumika na ile kifika, naenda kutumika kwa ile dunia. Lakini mimi wakati nilifika kwa ile puissance, wakambo zangu walinirudisha. Na shetani akanitapika akasema wao una wao. Unaona? Sasa na njoo kwa maana ninabidi nimtumikie Yesu sana, kwa sababu nishakajua kama shetani hata nionaka. Ndio naweza nikatrezeka kama vile mwanadamu. Si kusema kama mimi naweza kuwa mwenye haki, ndugu mpendwa. Sio kama mimi naweza kuwa parfait sana. Niko nikiangalia kwa dunia ya meno, nina wakati naweza nikatrezeka na wakati naweza nikaanguka, lakini nitalamuka tu kwa sababu niliitwa na Mungu. Na Mungu hawezi kuniacha. Lakini siko mtu wa shetani, hapana. Kwa sababu destiny yangu shetani ishakaikatala. Na ninaweza nikasema, lakini watu wengine wanaweza wanifuata kwenye mtandao wanasema labda mtu Iko najifanya ni comedy, si comedy hapana.
Si comedy.
Ninasema vitu vyenye kuwa na uhaki. Na ndio maana nakuwa na fear na Mungu wangu.
Lakini kwa hiyo presence hivi siwezi kupata kasampo angalau na mimi nipate wako kamili dolari.
Siwezi kutuma mwile manjia ndugu mpendwa. Unajua? Nilikwambia dunia ina meno na usitamani vya dunia.
Naam.
Hili nakwambia kweli. Unajua ndugu mpendwa, nitakwambia turizike na venye Mungu anatupatia kwa siku. Hata maisha yeye bwana journalist ambaye unatembea nayo. Kitu cha kwanza nitakwambia ukwe kichwa tu. Kuna watu wanapata mamilioni lakini hawafanyi kitu.
Hata kusinzia wasinzia walale.
Na hapana kusema wanalala ndani ya choo.
Wanakosa amani.
Kinywa iko ndani ya choo. Unaona? Alienda kuchokoza, nilienda Pabunya. Nilikuta mtu mmoja iko na kidole. Walikuwa wanamuita kidole, nikafuata historia ile kidole. Alikuwa na vidole tu viwili. Lakini vile vidole viwili vilikuwa na bunene saa mkono yangu. Unaona? Aliendaka tu kupasua dawa ya vidole virefu kake. Sasa vidole vikafika vinakuwa na metra 2 3, vidole viwili tu.
Viwili.
Unaona? Sasa huyo mtu anaweza kuwa na amani?
Yeah. Hawezi kuwa na.
Huyo mtu anaweza kuwa na salama?
Hawezi.
Haiwezekani. Lakini kama tunaishi pamoja na Kristo na tunatulia pamoja na amani, na wewe umeshika amani ya Mwenyezi Mungu kama vile huko Muislamu. Juu ninasema kama ninaisema neno kwenye live, Waislamu wote haiko Waislamu wapagani, na Wakristo wote haiko Wakristo wapagani. Kuko Waislamu ambao wanatembea na misingi ya Mungu, na kwa Wakristo wanatembea na misingi ya Mungu, na kwa Waislamu wenyewe wanatembea na misingi ya Mungu, na kwa Wakristo wenyewe wanatembea hawana misingi ya Mungu.
Yeah.
Lakini mwenyewe anayua jijimani Mungu peke yake.
Yeah.
Uko nasikia baba? Na mimi naambiaka hata watu wanasema sema Waislamu hivi, na waambia mwikale kimya. Tafuta baba yako wa imani ni nani? Muislamu babake wa imani ni Ibrahim. Mkristo babake wa imani ni Ibrahim. Sasa wewe Muafrika babako wa imani ni nani? Ni Ibrahim. Na wewe Afrika uko Muisraeli, ni kizazi cha Israeli. Na banakwambia kizazi kia Afrika, chanzo cha Afrika ni Misri. Ndio Egypt. Ukwe Mwarabu, ukwe nani, ukwe Msudani, ukwe nani, ukwe mwenye Rwanda, ukwe nani, nyinyi wote ni kizazi cha nani? Cha Ajeri, cha Ismaeli.
Yeah.
Sasa kutokuelewa maneno ya Mungu ndio watu wanapayuka payuka tu. Kama tunaweza kuingia katika milango ya Kikristo ni neema ya Mungu. Lakini tujue kama sisi nao pia ni kizazi cha nani? Cha Ajeri. Na ndio maana kama tunaweza kusema neno Uislamu, tujue sisi ni watoto wa nani? Wa Ismaeli. Lakini neema ya Mungu ikatufanya kuwa ndani ya nini? Ya Kristo. Kama vile na wengine ndani ya Kristo nao walienda katika nini? Kizazi cha nani? Cha Ismaeli.
Yeah.
Unaona? Sasa hiyo vitu yote ni watu kufundishwa baba. Njoo ile bwana journalist. Nashukuru sana. Uko unaniuliza maneno makubwa ambayo imenifungua mengi sana. Ndio.
Uko na miaka
Hivi nakuwa na miaka 53.
53. Kuna mengi yenye ulipitia sana.
Ndio. Sana kabisa.
Kuna watu wenyewe walikukwaza, kuna watu wenyewe walikuumiza, kuna watu wenyewe na wewe umeumiza. Nini yenyewe huwezi sahau katika maisha yako kwa mtu mwenye alikuumizaka au kitu kenye kilikuumiza katika maisha yako?
Unajua bwana journalist, ni swali ngumu, lakini nitaijibia. Mbo nitazungumza kama vile mchungaji.
Naam.
Nilikwambia dunia ina meno. Na ujue kusema tabia ya mswela si ya nyoka. Mselebani si nyoka hapana. Lakini ukimuona mselebani akitoa kichwa, Kwenye akuonesha vigulu au unaweza kusema ni mtoto wa nyoka. Kwa sababu anafanana kwenye ulimi.
Mm.
Sasa kenye litaweza nikasema tu, huyu ulimwengu tuko ni ulimwengu wa samaki. Wanasema ni wakinywa kabambi ameze mwenzake.
Mm.
Sasa kama wao una kinywa kabambi, hautameza samaki wa kabambi.
Mm.
Yaani ninataka kusema nini? Biblia yenyewe inasema tusahau yote yaliyopita, lakini tuanze mapya. Na ndani ya mapya na sisi tutasamehewa. Siku moja nilikuwa nasikia swali moja Yesu yuko nasema hivi. Katika kusala ya ine pale. Siku moja watu walijifunza swali ya kuomba. Yesu akapanda na watu katika mlima wa Mizeituni. Sasa akawafunza wanafunzi swali ya kuomba, akawaambia hivi, wakati mnapoomba msikose kuomba swali. Akawaambia hivi, wakati mnapoomba mseme hivi, Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako lisifiwe. Alikusifiwa kwangu, lakini lisifiwa kwa Mungu mwenyewe.
Mm.
Mapenzi yako Mungu yatimiliki. Maana kwangu mapenzi yangu haitakuwa mingi kwa Mungu, lakini ya Mungu ndio mingi kwangu mimi. Kwa sababu yeye ndio alinizalaka akafanya kila kitu chote na kunifanya mimi niishi.
Mm.
Duniani ikuwe saa mbinguni. Eske kweli duniani inafanana na mbinguni kwa matendo ya watu? Sikia ile maneno. Utupe riziki yetu ya kila siku, tunakula, tunalala, tunafurahi, tunafanya kila kitu kyote. Tuwasamee waliyetukosea kama vile na mimi niko mwenyeza.
Naam.
Sasa maana pale ni kuangalia grandeur ya mazambi yenye tuko nayo. Unasikia papa?
Naam.
Ile ndio first pale katika chapitre ile maombi. Kenye nitakwambia papa, maneno yote ya mtu katika chini ya jua inasamewaka na mtu mwenye ko reconnaissant ou bien reconnaissant. Lakini isamewaki kwa mtu mwenye ko reconnaissant. Unajua neno moja ulilemba sema tokea tunaishi wewe na mimi hatuyakuwa na tatizo yoyote.
Mm.
Na ni kweli. Lakini kuna watu wengine wanasema niko na tatizo nao. Na hata hivyo wanaendelea kufuatilia maisha yangu.
Mm.
Na mimi sifuatilii maisha yao. Sasa huyo mtu mimi naweza kumsogeza kama vile nani? Kama vile adui, kama vile rafiki.
Adui.
Lakini wewe nitamwambia yule mtu tu ni kusema tafuteni amani na watu wote, natosha.
Mm.
Nasikia papa? Juu nikisema tafuteni amani na watu wote, si kusema kama yule mtu namfanya kuwa rafiki. Ninamtakia tu salama na amani aishi. Mabaya ambayo aliwazia mimi haya aione itokake mazuri kumacho yake, kwa sababu impatie funzo kubwa ya maisha. Na ndio maana swali la mwisho ni kusema usimtakie mtu mabaya, lakini umuombe kwa sababu haya aone mema ambayo Mungu atakufanyia. Nadhani hiyo ndio ni swali ya mtu wa Mungu.
Ya,